Tusifu tukiungama kwa furaha.
Hakuwa amenialika, alikuwa amenificha, kaniambia iko matanga. Nilisema pia kama ni matanga, kwa sababu ni rafiki yangu, mimi nitasimama na yeye. Lakini nataka kushukuru shemeji yangu Mheshimiwa Farouk. Imekuwa ni bahati, wakati unakuja hapa mi wanatoka ng'ambo. The other time nilikuwa ninatoka Germany, kabla sijatumia pesa ukaniita. Wakati huu tulikuwa tunatoka na Mheshimiwa Ikana kule Amerika. Malulu, wewe unaota. Mimi nilikuwa na president, wewe ulikuwa hapo. Mheshimiwa, nataka kushukuru kwa kazi inafanya, umetilia umuhimu. Na Mheshimiwa na Father Dr. Kizito Mchanga amesema watu wasome, mupeleke watoto shule. Na najua rais wetu Dr. William Samoei Ruto anampenda sana, anataka hii Malava. Kwa kusema ukweli, mimi humshinda kila mwaka kwa masomo, si ni kweli? Amempatia PS Education na amefanya huyu Malulu Vice Chairman of Budget, Vice Chairman of Education Committee huko Nairobi kwa bunge. Hiyo haikusema ati mtanishinda, nitajipanga. Nimesikia kuna professors wengi hapa, MCA Mahelo amesema hawa maprofesa Dr. William Samoei Ruto ashamsort. This is your boss. Ule anasimamia universities, Kutima kuwe vice chair chancellor hapo, mwingine kule, mwingine. Tunataka kusumbulia nini rais? Seriously? Vandu be Malava mundakha mukata tawe, nafasi iko hapa na sisi wote tutaangalia hapa. Na players, mimi Father Kizito alisema mambo ya kanisa huko, ile alijenga. I'm one of the beneficiaries wa hiyo kanisa. Mimi nimefanyia hapo harusi hivi karibuni, tukakula vizuri na ninakushukuru. Nitapanda gari hapa, tukitoka hapa tukiongea, tukienda huko. Bas, watu wa Malava, sisi kama wajumbe, kwa sababu mimi ni mjumbe ambaye nimechaguliwa na wakina Malulu hawa niwe chairman. Haya, hakuna ingine? Shimwalambo Rabuza. Hey.
Endelea.
Bas, enze nenze chairman wa babunge mubunge leru ya
Ati anaongea mambo ya masomo kila wakati. Father huyu, our guest, unajua vile alikuwa MMUST, ile function ya graduation, huyu Father Kizito alipatiwa ile kitu inaitwa PhD. Imeshinda wengi kupata, hata mimi nikiwa mmoja wao. Tulimpatia na akawaambia nyinyi watu wa Malava, kwa sababu yeye ameongea na mmesikia, na yeye ni father, spiritual father. Na waomba tushike masomo nyinyi. Nikiongea mambo ya masomo, watu wengine walikuwa wanazungusha nyinyi, hata naongea mambo ya masomo sana. Kwa maana watu wanataka kupotosha nyinyi. Haya. Nishike mkono Bwana. Nishike mkono, mimi ni wako Bwana. Mimi ni wako, mimi ni wako Bwana, mimi ni wako. Tumedanganywa mara mingi. Kura yetu kipelekwa huko chini miaka kwa miaka. Hata naona watu wengine wako hapa. Huko hakuna kitu tumekuwa tukipata kwa hiyo miaka yote. Lakini for the first time in Malava, William Samoei Ruto ametuangalia na kuna maneno ametufanyia. Kwa wakati huu amechukua msichana wetu Beatrice Inyangala kuwa PS. Ewe chenda witsakho tsano. Ewe chenda witsakho tsano. Omwana wa bandi ta. Omwana inyanya ta. Kidogo tu.
Yes, yeah. Kanisa Takatifu ikiongozwa na Father Alex na Father Kizito, wageni wetu wapendwa wa heshima, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, Mheshimiwa Farouk Kibet, MPs wetu, MCAs wote, and all the leadership ya Kabras na Kakamega, nende Abakristo bosi abe kanisa ye Luanda. Mulembe, mulembe khandi. Abasakhulu banje muhano, muyanzire, mbali khaye muho, abana banje muliho. Sasa nataka kwanza kwa kumshukuru our President, His Excellency Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto kwa kuniteua kuwa Principal Secretary wa Higher Education and Research. Muyanzire, pigie makofi tafadhali. Na kwa hiyo mwendo haikuwa rahisi. Mheshimiwa Farouk alinitambua, akaona niko na ushupavu, akaniambia enda interview ujitetee. Nikajikakamua, alafu hii kazi nikapata. Lakini nyinyi ndio mlikuwa msingi wangu. Mlinipenda, mlinionyesha upendo na mkaniinua, ndipo nikatambulika. Mimi nasema ni asante. Kwa ufupi, nataka kusema kwamba politics nimeachia politicians. Si mmeona? Mheshimiwa Ruto amesema mimi nikae kwa jikoni nipige ugali ya elimu. Na tulipomaliza hiyo maneno, tulimwomba kwamba Malava, kwa sababu sisi ndio tunampenda sana, atembee na sisi tuwe kielelezo ya bottom up economy. Na Mheshimiwa Mtukufu Rais ametusikiza, tumeanza kuona maendeleo. Kitu ya kwanza ni hii kanisa imekuja kujengwa na Mheshimiwa Farouk. Alafu mimi nikishikilia elimu ya juu, tunajua misingi tano kubwa zaidi ya hii maendeleo ni afya, ni ukulima, ni maneno ya dijitali, pia maneno ya masomo. Na hapo katikati kila kitu inategemea wataalamu. Hao wataalamu mimi ndiye nitawatunza na kuwainua watufanyie kazi. Nikifanya kazi karibu na mkubwa wangu Cabinet Secretary Ezekiel Machogu. Kwa hivyo najua Mheshimiwa Rais amesikia hao wataalamu wetu, hao maprofesa wenye wako hapa, atainua waje watusaidie kufanya kazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Kutoka mkoa wa Magharibi, kama viongozi kutoka Kakamega, tukisikia kuna jambo ambalo linahusu watu wetu mahali, tuwe wepesi wa kwenda kuwashughulikia. Juzi mimi pamoja na Mheshimiwa Shinali tulikuwa kule Amerika, tulikuwa tunasindikiza rais. Tukapigiwa simu, tukaambiwa kuna ugeni hapa. Tukasema lazima tukatishe hiyo safari ili tufike hapa tushiriki na nyinyi. Tumefanya vizuri ama tumekosa? Tumefanya vizuri? Basi wacha niwachie hapo ili tupate nafasi ya kusaidia kanisa hili. Mungu awabariki.
Nasema nikuje nao hapa tuweze kuchanga pamoja Kanisa yetu ya parish ya Luanda iimarike. Si nimefanya vizuri? Nimesikia wenzangu wananiombea niwe ambassador. Sasa nikiwa ambassador na pengine niko Canada ama Australia, mnaweza kupata ile pesa nimekuja nayo kweli? Mimi nataka nibaki hapa. Jambo la pili, nataka niseme kwamba kwa vile niko hapa na niko Malava, nataka niambie watu wa Malava, asanteni sana kwa kura ile mlitupatia 2022 mwezi wa 8. Asanteni sana. Hii Malava ndiyo iliongoza kwa kura ile ilikuja kwa Kenya Kwanza. Hapa Kakamega Malava ni number 1. Na mimi ndugu yangu Farouk, kabla mtu mwingine yeyote hajakula hapa Kakamega, tuhakikishe kwamba watu wa Malava wameshiba kwanza. Kwa sababu hao ndio wanatufungulia mlango. Ni sawa sawa? Huyu ndugu Farouk, wakati ule tulikuwa tunakuja, aliniambia kwamba kwa sababu yeye ndiye alialika 2019, wakati ule hatukuwa na parish hapa, tukakuja tukachanga, tuliambiwa kwamba kama hamna shamba hamwezi kuwa na parish. Sasa mmepata parish. Sasa nataka ni advice Father Alex, mkitaka harambee nyingine, ambia ndugu zetu wawili hapa MCAs wa sehemu hii wapigie Farouk simu, yeye atapanga ule atakuwa mgeni wa heshima na hiyo harambee itafanyika. Najua leo hamkujua kwamba Ndindi Nyoro atakuwa mgeni wa heshima, lakini si Farouk ameleta, amenong'ezea kidogo kwamba kwa sababu ya hii kuzunguka huku na kule, huku na huku, siku moja na hivi karibuni ataleta sasa mwenyewe akuja afanye hii harambee mara moja na tumalize. Si namna hiyo? Hapa tumezungumza maneno ya elimu. Elimu haiwezi kupatikana bila shule bora, na tunataka wakati ile tunaimarisha parish yetu tuweze pia kuimarisha nini? Shule, ndio watoto wetu wasome. Shughuli alala. Mwisho, nimesikia manunguniko fulani fulani kwa Wakenya wenzetu. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Malava, CDF ikifunguliwa na serikali kuu ikuje kwa nyinyi watu ya Malava, muweze kusomesha watoto wenu, muweze kujenga shule zenu na muweze kufanya maendeleo mashinani, inasaidia Mheshimiwa William Ruto ama inasaidia watu ya Malava? Si inasaidia watu ya Malava? Mheshimiwa wa leader of opposition akiwa proposed kwamba sasa tunataka tuwe na ofisi maalum ya kuangalia uendeshaji wa serikali ile inaongozwa na Mheshimiwa William Ruto, ili afanye oversight ya kuangalia Mheshimiwa William Ruto anafanya kazi namna gani. Hiyo inasaidia Wakenya ama inasaidia Mheshimiwa William Ruto? Si inasaidia Wakenya? Ikiwa kuna oversight fund ile inakuja kwa Senate, inakujia Khalwale hapa Kakamega, ili aweze kuangalia vile Mheshimiwa Fernandes Barasa anaendesha kazi yake ya kaunti ya Kakamega, inasaidia Mheshimiwa William Ruto ama inasaidia watu ya Kakamega? Si inasaidia watu ya Kakamega? Na mimi nataka kusema kama Mkenya kwamba ile proposal zenye ziko kwa bunge saa hii sio za Mheshimiwa William Ruto, ni proposal za sisi Wakenya. Abandu ba Malava khuli alala. Ile proposal tu yenye haijaambatana na hizo ni ile ya Ward Development Fund. Hiyo ikija, hizo proposal za kusaidia Wakenya zitakuwa complete, na mimi hapo ndio nitakuwa, iwe Reverend Alex ndiye amepropose, ama Reverend Kizito ndiye amepropose, ama awe mheshimiwa rafiki yangu huyu Malulu Injendi ndiye amepropose. Hiyo ni vitu zinasaidia Wakenya, na sisi wote Wakenya lazima tusupport hapo. Si namna hiyo? Na bandu benga bali khusupport proposal tsitso.
Parliament ibusie irio mana Abakenya babe banyala khukhonya si namna hiyo. Khuli alala abandu ba Malava. Asante sana na Mungu awabariki sana.
Sherehe, niliona nisiende mahali pazuri na watoto wangu, bali nilete mali yangu kidogo iweze kusaidia jamii ya hapa kuinua kanisa. Nashukuru Mheshimiwa Madulu, ingawaje ako na mazishi, na ningependa tumruhusu yeye aende aseme pole kwa niaba yetu, na nimshukuru kwa sababu tulikuwa na yeye hapa, tukawa na Washali, tukawa na Shinali ambaye pia wao ni waanzilishi. Father, itakuwa ni heshima kubwa sana kuweka kumbukumbu la wale walianzisha kanisa hii. Hata sio sisi, wale wazee walifikiria, wale wamama walifikiria, muweke wao katika ile usemi ya kwamba wao ndio wamefikiria. Na mimi nashukuru kwa sababu watu wengi sana hukemea nyumbani wakishafika Nairobi. Hii sehemu ya Malava, watu hupenda kujenga Malava. Professionals ya Waluhya from mahali popote nimekaa, the Kabras people wanapenda kujenga nyumbani, na hiyo ni pongezi kwa wao. Kuna watu wengi sana, vile mnavyojua, hii serikali sio ya William Ruto. Hii serikali ni ya Wakenya, watu ya Malava. So wakati mnasema mlipatiwa huyu mama PS, hapana. Hii ilikuwa haki ya watu ya Malava, kwa sababu watu Kabras wakisema yes, yes, hawa ni yes. Lakini ile kitu tu nataka kuuliza hawa Kabras, kwa nini nyinyi pelekawa kura? Ha? Nusu ilienda sijui wapi, kona gani, nusu ikapanda mlima. We wanted, na mimi naomba hivi wabunge wa Magharibi, nafikiri tukienda hapo mbele, cheo ambaye tumepata ya PS ipande iwe CS hapo mbele. Mnajua Angatia alikuwa hapa, the late Angatia alikuwa hapa kama waziri wa education na nafikiri health, na Moi alimpenda sana. Sasa juzi nilipokuwa bosa ananiuliza tufuate ile Biblia inasema kwamba tupende majirani wetu. Ndio maana nimesimama hapa kama jirani kwamba watu ya Malava na sisi tuwe kitu kimoja, tuende mbele, tuende mbele. Na vile nilitembelea rafiki yangu huyu kijana anaitwa Nyoro, nikamlazimisha, nilitaka kupima imani yake kama ni ya Ukristo. Kamuuliza kama anaweza kutembea na mimi magharibi, na ilikuwa jana, na akasema hiyo ni lazima, hata ukitaka ujue ninakwambia ukweli, tulale Eldoret. So alipokuja Eldoret nikajua sherehe ya leo itafaulu, na mimi niko na hakika hiyo shamba tunanunua, tutazinunua leo ziishe. Mimi nauliza wewe Father kwamba hii kanisa tutalijenga, na sio mamlaka inajenga kanisa. Msidanganywe na mtu kwamba ukiwa MCA, ukiwa president, ukiwa nani utajenga kanisa. Kanisa inajengwa na imani. Roho ya mtu inaweza kufanya kitu ikawa kitu ya maana. So mimi nataka kuwaweka moyo kwamba hii kanisa itakamilika. Wacha tujivunie hii kanisa hapo mbele kwamba tulikuwa waanzilishi, na vile mmeona mhubiri wa leo, na mimi nataka sana tumpigie makofi. Is the only father anahubiri, anaimba, anaunganisha hii, hata yale ya kusema kwa Kiluhya unacheka tu. Mnajua nyinyi mmefanya mpaka huyu Ndindi Nyoro amekuwa Mluhya kwa sababu amekuwa akicheka tu kwa kila mtu unasikia.
And I'm very happy kwa sababu ukabila Kenya imeisha, sio? Nyoro amejivunia nyimbo za Kiluhya. Vile alikuwa anasikia huyu father akisema, sijaelewa. Na mimi naomba tutembee pamoja tukiwa jamii. Waluhya bayanza mirembe. Na hiyo watu ya Kabras nikiwatazama sana, hawa ni Wanandi tu. Hebu mpige makofi ya kuwa jamii moja. So nashukuru huyu Fred Gana ametoka huko ng'ambo, nikaona hii dollars ambayo alitoa ng'ambo ikuja hapa Shiome. Sio hiyo ni maneno nzuri. Nimeona Shinali. Najua Shinali ni tajiri tu, ni vile tu atakaki kusema. Lakini mimi mwenyewe ndio najua. Simpigie makofi. Benjamin Washiali, mnajua amekuwa kiongozi wetu, na mimi nashukuru kwa sababu ako na maono ya kwenda mbali. Kwa hivyo nataka kupeana ahadi tatu. Ahadi ya kwanza, tutanunua shamba ikamilike. Ahadi ya pili, tutajenga hii jengo, na ningeuliza Father na wale wanasimamia, msijenge kanisa hafifu. Tuanzishe kanisa ambaye tutaitarajia iwe na sifa katika parish mpya ya sehemu hii. Jambo la mwisho ni huyu mhubiri. Hata nauliza, kuna wazee wangu wa kutoka nyumbani pale, nataka mchukue namba ya huyu mhubiri aje kule nyumbani aweze kuhubiria watu. Niko na katekista anaitwa Thomas, yuko hapa. Ningetaka utachukua namba ya yule Kizito, nafikiri Kizito. Yule mtu alikuwa anafanya namna hii. Si mnajua yeye? Akileta hiyo mahubiri kwa Wakalenjin, naamini sisi zote tutaenda mbinguni. Na Mungu atatusamehe. Na kwa sababu umehubiri vizuri Father, na umekuza roho zetu, na nataka uhubirie watu wengi, nataka nikupe shilingi 50,000. Atamsindikiza na 10,000. Asante sana. The reason ni kwa sababu gani nimefanya hivyo, huyu father amehubiri vizuri sana. And I'm telling you Father, umehubiri vizuri. Ulikuwa unahitaji muda mrefu ili maneno yako na ninakualika tarehe 26. Nitaongea na wazee wangu, hata kama huna gari nitakutumia helicopter. Ha? Na mimi naomba hao watu ya Shome hapa, hata nitawatumia basi moja mkuje kule nyumbani. Nataka tushirikiane. Hiyo ni mzuri ama ni mbaya? Alafu tukitoka hapo tuweke ushirikiano, tupeleke Murang'a kwa Ndindi Nyoro. Ama namna gani? Lakini nalabaluya balani mnaniona mnafikiri sasa uno we need city queen. Mnana murienda. We need city na mwetawe. Nawaambia maneno. I want the success ya hii kanisa tuhusike naye, na vile nimesema na nimetaja Father, na naomba Mheshimiwa Malulu, naomba Mheshimiwa Benjamin Ben Shinali na Fred Gana, kabla rais hajaomba nafasi ya pili, lazima tuombe yeye aje hapa angalie ile kazi.
Malulu nakuonya. Ulaura? Nakuonya. So that 2027, Wakabarasi. Hii kura tunapiganga kidogo inaenda huko. Na huyo mtu hawezi kuja hata kanisa siku moja. Huyo mtu shina uno. Yayanza maandamano. Huyo mtu kweli? Sasa mtu ukifika wakati ya harambee ati maandamano. Ikifika wakati ya kujenga kanisa, maandamano. Nyinyi watu ya Kabarasi mnataka maandamano ama mnataka kujenga Kabarasi? Mnataka kujenga Kabarasi? Kabarasi inajengwa na maandamano? Ndio unaona Malulu anatutafuta. Manye Malulu walula. Wamanya. So kama Malulu anataka maendeleo, we want to say Kenya ijengwe. Mawe haiwezi kujengwa kwa kutupa. Mawe inajengwa kwa foundation. Hii maneno ya kutupa mawe, shetani afanye namna gani? Na ashindwe kabisa, sio? Na Father ama amehubiri vizuri. Huko Nandi tunasema ukitaka kukaa na jirani, kaa na Kabarasi. Sikira Kabarasi wanasema shetani ne? Si mnaimbanga, hebu muimbe hiyo wimbo. Hebu tusimame ndio tualike huyu.
Huyu Dr. Kizito Mchanga. Unajua sana sana Biblia ikiongea maneno ya mchanga, especially the sand in the ocean, inahusikana sana na baraka. Na nimeona ni kama huyu Kizito aliitwa mchanga kwa sababu akili yake ni mingi kama mchanga. Kwa sababu ukipima vile amehubiri na delivery yake ako sawa kabisa. Thank you very much for blessing us with that powerful word. Hata mtu hakuwa anakuja kanisa kusikiza, amejipata amehubiriwa na amesikiza vizuri, because your delivery is very good. Wacha niseme watu wa hapa Kabras. Ya kwanza nilete salamu mingi sana ya rais wetu, Rais William Samoei Ruto. Mnajua ako kule Amerika, na mnajua mkituona hapa sisi hatuwezi jituma tu ati tujipate hapa. Lazima iko mwelekeo na anaelewa tuko pahali hapa. Niwashukuru sana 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 kwa niaba ya rais wetu Dr. William Samoei Ruto, kwa sababu mlimpea kura na ile kura mlimpea ni mingi sana. Kama kura ya hapa Malava haingekuwa katika kikapu ya William Samoei Ruto, hangekuwa amejaliwa kuwa rais wa Kenya kwa wakati huu. So hawa wananchi wote wa hapa Malava, hapa Kabras, Kakamega yote, mjue ya kwamba ile kura mlipea Kenya Kwanza, sisi tunaona ni mingi, kwa sababu lazima kwanza unashukuru na ile unapata. Na ile mkifanya takwimu na hesabu, muangalie ile kura ambayo mlitupea, mungeiondoa mpatie ile upande mwingine, hapa tungekuja leo pengine kama watu wako upande mwingine. Lakini tunashukuru sana kwa sababu Mungu ametujalia kuja hapa, na especially tukiwa na rais wetu ambaye ako ng'ambo tukimwakilisha. So kutoka kwa roho yangu, na musikize vizuri hata kutoka kwa rais wetu, we want to say a big thank you to the people of Malava, hapa Kabras, majirani wa rais wetu, watu wa Kakamega, watu wa Western, tunawatolea kofia na Mungu awabariki sana kwa kutuweka mbele. Unajua, nitapima ile vitu nitasema, nitapima tu kidogo kidogo ndio nisipitishe, kwa sababu nimeona hapa kuna maneno unaongea kama sasa nimeona Shinari. Shinari, wewe unavaa uelewe sasa, serikali iko hapa pia zako hapa. Nimeona umeenda kuongea sijui maneno ya profesa.
watapewa kazi na PS. Ukimaliza tu hivi stima ikapotea. Na kwa sababu sitaki stima iongee nikiendelea, mimi PS tuko nyuma yako. Na uajiri ye mtu unataka, mimi sitasema maprofesa stima isipotee. Ya pili, najua nimeona Farouk. Unajua nafikiria sijui Kiluhya. Huyu anafikiria mimi ni mtu hivi hivi ati wa mashinani. Farouk anafikiria ati juu kwetu ni Kiharu, ati sijui hii maneno ya hapa. Ati anawauliza ati nyinyi mkiniangalia mnaona niko na pesa ama sina? Si aliuliza hivyo? Nimjibu ama nisimjibu? Farouk, kuongea ukweli ile kabisa, tukikuangalia tu hivi tunaweza ona kama huna. Lakini kwa sababu tunakuonaga nyuma ya rais, sasa tunajua uko na pesa. Na nataka useme vizuri, nimesikia unapeana ndege. Sijui kama ni hii yangu ama uko na yako. So Farouk ni rafiki yangu sana, na tukikuja katika nyumba ya Bwana, si ni vizuri tunapata na furaha. So asante sana Farouk kwa kunialika hapa. Kuongea ukweli, singekuja siku ya leo. Farouk alinipigia simu, lakini vile alinieleza ni hafla ya kanisa, nikamwambia hata mimi ningetaka nibarikiwe pamoja na nyinyi, na nimeona truly it was a blessing to be here. Nitasema machache. Mnajua already rais wetu Mheshimiwa William Ruto kazi ameanza, na ameanza kwa vishindo. In fact, nilikuwa namwambia siku ya Sunday tukizunguka tukiomba kura, I never imagined that he's going to deliver within this kind of period of time, because he has been able to do a lot within less than 100 days. Tukiongea hapa, ile Hustler Fund tulisema tutatoa. Already Hustler Fund iko nje. Wakenya wa biashara, especially ile iko micro, wanapata pahali ya kukopa pesa. Na kuna watu pengine wanaona hiyo pesa ni kidogo, na ni kweli, because hata mzungu anasema a journey of 1,000 miles starts with one step. Na tunajua pia by the month of February we are going to launch other products within Hustler Fund. Ndio hata hizi sacco zetu tukienda mbele watakuwa wanakopa pesa up to 100 million shillings kutoka kwa Hustler Fund. Kwa hivyo tunafurahi kwenye tumeanza kwa wale ambao wako na biashara dogo, kwanza waepuke maneno ya kukopa pesa kwa Shylock, ile wanalipa riba ya juu, na hiyo product already it is working. And I'm sure majority of the people in this church today wameregister katika hiyo Hustler Fund, na najua tutaendelea pia tukifanya review. Ukikopa unalipa, unaongezewa. Ya pili, ningetaka nishukuru rais wetu kwa sababu already ametoa. Hii ni yangu ama ni ya microphone?
Yako.
Kama ni yangu niko sawa. Nilifikiria ni ya microphone, lakini nimeambiwa microphone iko sawa. Asante sana kaka yangu. Najua hawa wananchi waliamka kukinyesha wakatupigia kura. Kwa hivyo hata sisi tupate jua kidogo. Nataka nishukuru sana kwa sababu already mnajua ya kwamba tumeanza ile taratibu ya kutoa fertilizer ambayo ni subsidized. And I want to assure the farmers of Western and the farmers of Kenya, by the time we are going to the long rains, ambayo tunapanda mahindi na ile mambo ingine tunalima, tutakuwa na fertilizer ya kutosha ambayo wakulima watapata kwa bei nafuu ambayo serikali imesubsidize, ndio tuongezee mazao ya ile bidhaa ambazo tunalima. Hiyo jambo ingine mnajua, immediately the president was sworn in, alichukua wataalamu wetu wa maneno ya elimu na akafanya kitu inaitwa Presidential Working Party ambayo tuliweka maprofesa na stakeholders wote wa elimu, na wamekuwa wakifanya review ya syllabus yetu pamoja na mfumo wetu wa elimu.
Na nataka nihakikishie wazazi ambao wako hapa, rais wetu amesema ya kwamba hata tukitoka 844 tukienda CBC, we want a seamless process. Na ndio maana by January nataka nihakikishie wazazi ile confusion ilikuwa haitakuwa tena, kwa sababu tumesema ile junior secondary school, kwa sababu pahali kwingi tuko na infrastructure katika primary schools zetu, hiyo junior secondary school itawekwa pale kwa shule ya msingi. Ndio number one, we lower the cost of education, kwa sababu wanafunzi hawatakuwa wanaenda mbali sana, watakuwa tu wanaenda kwa ile primary school. And also number two, mnajua ya kwamba huko already tuko na some infrastructure kama darasa ziko, tutajenga laboratory, ndio transition ya CBC ikuwe seamless na watoto wetu waendelee kupata skill based ama competence, ile skills ambayo inapatikana katika CBC. Na nitaka niwahakikishie wananchi wote, unajua mimi nimekaa na huyu rais wetu William Ruto. Mimi unaniona ni kijana, lakini siwezagi kukimbizana na yeye. Namuulizaga rais, unalala saa ngapi? Mikutano ako nayo mpaka usiku kabisa. And I know the Kenyan people would not have gotten a better president at this particular time than William Samoei Ruto. Na mimi najua tutapata the benefits of his leadership tukiendelea, kwa sababu najua kuna mipango mingi ambayo tumepanga. I also want to announce here, kwa sababu pia mimi Mungu amenipea nafasi ya kutumikia Wakenya kama mwenyekiti wa budget kule bunge. Niwaeleze Wakenya wote, we know there are many, many stalled projects. Iko barabara mingi ambazo imekwama. Contractors wameondoka katika sites. Iko miradi ya maji ambayo imekwama. I want to assure you from here, Malava, ya kwamba by early next year contractors wote wa zile barabara zimekwama watakuwa wamerudi site, ndio yote tukamilishe. Na mtupe nafasi kwanza tutengeneze ile imeanza, na ndio tukienda mbele tuanze kuchukua mpya, kwa sababu ni vizuri tukue na fiscal prudence ambayo ni mzuri. Kwanza tunakamilisha ile tumeanza, alafu sasa wananchi wenyewe mshatueleza ile mnataka tukifanya economic forums, na tutaendelea kufanya hayo. Nikienda kumaliza, mimi I am a very proud Kenyan standing here today as we celebrate the first anniversary of Luanda Parish, kwa sababu rais wetu ameenda ng'ambo juzi, mliona akiwa kule America, and the respect our president was given in America imepita ile ingine yote mtu yoyote rais wa Kenya hata wa Afrika amepewa. Tuliona siku ya Friday kuna soko ya hisa inaitwa New York Stock Exchange, ambayo ni soko ya hisa ile kubwa ulimwengu. Alipewa nafasi ya kipekee of ringing the closing bell ya hiyo soko ikifunga siku ya Friday. Na pia tuliona juzi pia amepewa award, amekuwa inducted in what is called the American Academy of Achievement, ambayo wale watu ambao wamefika hapo ni kama Nelson Mandela, ni kama Obama na wale viongozi wengine wa mashuhuri. So our president, we congratulate you, and to the world, we thank you for recognizing that now we have a hustler who is a president, hardworking, who've come from far and is taking our country even further. Lakini sasa juu tuko hapa nikimalizia, na hii pengine singesema, ni vile nimeona Farouk amesema maandamano, na najua mimi niko leo nimesoma gazeti, soma gazeti ya leo. Kisoma ile gazeti ya leo hapo front page wanasema ile timu ingine tulikuwa tunashindana nayo inaitwa Azimio, wanasema wamepata formula ati 2027 already nimeona wanasema wako na candidate.
Na huyu candidate wao ni yule yule tu. Yule yule tu mzee wetu tunamheshimu, anaitwa Tinga. Nimeona hapo viongozi kadhaa wanasema wamepata candidate. Sijui kuna mtu hapo Eugene anasema anataka, iko mwingine hapo. Hata huyu governor wa kwenu hapa ambaye aliondoka, nilisikia pia siku fulani akisema anataka. Lakini sasa nimeona ile deep state ya ile Azimio wamesema wako na candidate, na huyo ni yule mzee tu. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ya kuchagua candidate mapema. Tuko na miaka 5 sasa ya kupeleka candidate mazoezi, unapeleka candidate gym, ana prepare vizuri kwa sababu ako na kibarua 2027. Najua hii World Cup inachezwa, hawa wachezaji wamekuwa wakifanya practice for a long time. Wale watu wamepata already candidate wao mapema. Lakini tunawaeleza juu mmepata mapema, simuachane na hii maneno ya maandamano sasa. Kwa sababu hata mimi niko na huzuni ya hii mzee. Just imagine. Juzi akaitana maandamano siku ya Jamhuri Day. Si mlisikia? Nyinyi mliona kama ilifanyika? Hiyo Sunday akasema anakimbia Amerika. Ati ameitwa na Joe Biden na akahairisha hiyo maandamano. Mimi nataka atoe picha moja ile walipigwa na Joe Biden, yule alisema amemuita. Kwa sababu niliona Biden akiwa na marais wa Afrika. Sijui kama ni picha ilikata huyu rafiki yetu ama pengine ni mtu ya kamera. Tafadhali nyinyi watu wa kamera, mkienda huko ng'ambo mnaangalia kwenye yako, mnapiga picha pia. Kwa sababu alisema nakimbia huko ndio ameahirisha maandamano. Lakini mimi najua ukweli ile aliahirisha. Unajua alipanga hii maandamano na hii maneno yake ya kurusha mawe. Walikuwa wamejipanga timu mzima. Yule ataleta mawe kwa lori, wakasema ni Bernard Shinali. Ile ataleta ile dogo dogo, wakasema ni Fernandes Barasa. Halafu wakagawa, wakagawa, wakagawa. Hata wale watu wa kwetu kama Ngunjiri walikuwa na cheo pengine ya kuleta mawe kidogo. Sasa juzi akaona Fernandes Barasa amesema mimi ni governor, nimechaguliwa Kakamega, natumikia wananchi na mimi naunga serikali ambayo imekalia kiti. Yule mtu alikuwa analeta mawe na lori akaona hayuko. Bernard Shinali akasema mimi ni mtu ya William Ruto. Akaona yule mtu alikuwa alete lori ingine ya mawe ametoroka. Sasa hata last Sunday nikaona chairman mwenyewe wa Azimio amesema ana resign. Mnajua rais wetu ambaye amestaafu akasema pia ameresign ama ana resign kutoka hiyo vuguvugu. Kwa hivyo tafadhali tumhurumie huyo rafiki yetu, mashida ni mingi, lakini tunataka kumueleza ya kwamba hata akiprepare 2027 ajue Wakenya wamekataa ukabila, akuje auze sera. Namba 2, Wakenya wamekataa kurusha mawe. Wewe tafadhali fanya kazi ambayo ni muhimu ya kuangalia kwenye serikali inakosea, unakosoa serikali kwa sababu uko na nafasi hiyo kwa saa hii. Maneno ya kurusha mawe, maneno ya kukataa uchaguzi, maneno ya kutukana Chebukati, hii maneno ingine yote ya maandamano, nyinyi mnaona itasaidia Kenya kweli? Si sasa ako na nafasi ya kuprepare 2027? Tumwambie aende na hiyo njia, aprepare, tupatane na yeye hapo. Nikimaliza kabisa, mniruhusu wa Kristo, najua ukikuja kanisani kuna vitu unaonaga ukiwa kwa ubaya, na ukisikia kitu uko na mwito ya kufanya, it is good that you do it. Kuna kijana, Father, uniruhusu, wakati tulikuwa tunasherehekea hapa tunaimba nyimbo za kumsifu Bwana, kuna kijana alikuwa amevaa pulne ambaye niliona anajitolea kwa hizo everywhere ako. Tukiomba hapa alikuwa ni mwenye aliomba wa mwisho. Ako wapi huyo kijana? Alafu hapa pia tulikuwa tunaongea na Farouk, tunaona huyu ni kiongozi wa kesho.